Amani, chaneli maalum kwako kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kuchukua hatua na kupata mafanikio. Hiyo ndio kanuni yetu kuu ya maisha, ambako tunapata maarifa sahihi kama unayopata hapa. Unachukua hatua kwenye haya maarifa na unapata mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Karibu kwenye somo letu la leo ambapo tunakwenda kujifunza maswali mawili ya kuuliza ili uweze kuwashawishi watu kwa njia ya mawasiliano au uweze kuwa na mawasiliano ambayo ni bora kabisa. Sasa rafiki, kitu ambacho tunakitaka kipo kwa watu wengine. Si unataka fedha, lakini hizo fedha utazitoa wapi? Hautazichuma kwa miti, hautazilima shambani, hautazichota kwenye mto au ziwa. Utazipata kutoka kwa watu wengine. Unataka kupendwa kutoka kwa watu wengine, unataka kuheshimiwa kutoka kwa watu wengine. Kitu unachokitaka sasa hivi kipo kwa watu wengine. Sasa basi, utawezaje kuwashawishi watu wakupe kile ambacho unakitaka? Hapa ndipo mawasiliano yanapokuwa muhimu sana. Mawasiliano ni nyenzo muhimu sana kwako kuweza kupata kile ambacho unakitaka. Lakini kwa bahati mbaya sana, watu wengi wamekuwa hawajifunzi namna bora ya kuwasiliana. Kwa hiyo kinachotokea kwamba wanashindwa kuwasiliana vizuri na watu na wanashindwa kuwashawishi kupata kile ambacho wanachotaka. Lakini hata upande wa pili pia, wakati watu wanawasiliana nao kutaka kuwapa kile wanachotaka, hawawaelewi. Kwa hiyo kunatokea mkanganyiko hapo kwamba mtu mmoja na mtu mwingine wanashindwa kuelewana vizuri. Sasa ili kuboresha mawasiliano yako, kuna maswali mawili ambayo ukiweza kuyauliza mara zote yatakuwezesha kuelewana vizuri na wengine na kupata unachotaka. Swali la kwanza ni umeelewaje? Unapomweleza mtu kitu, unapozungumza na mtu kitu, unaweza kudhani ameelewa unavyotaka aelewe, lakini ameelewa tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna mitazamo tofauti. Wewe unavyoona tofauti na yeye mwingine anavyoona. Unaweza kuwa umezungumza vizuri, lakini akawa hakuelewa ulivyoelewa. Kwa baada ya kuelewa kuzungumza na mtu, muulize umeelewaje? Mtake akuelezee vile ambavyo ameelewa. Na rafiki, ukijaribu hili swali utapata vitu, utasikia mpaka utashangaa. Mimi sikusema hivyo mbona? Sawa sawa, kwa sababu mtu alielewa kulingana na mtazamo ambao yeye anao. Kwa hiyo mara zote unapozungumza na mtu, muulize hili swali, umeelewaje? Ningependa kujua umeelewaje, alafu yeye akwambie kwa maneno yake mwenyewe. Na hapo utagundua kama yes, utamwambia ndio, ni kweli, ndivyo nilichomaanisha, au kama sio utamwambia nilimaanisha moja mbili. Umekamilisha yale mawasiliano ambayo utakufanya na mtu. Swali la pili au ni maelezo zaidi ni kumwambia mtu kama kwa nilivyokuelewa. Sasa swali hili unauliza wakati gani? Pale ambapo mtu amekwambia kitu, ukamsikiliza kwa makini, kabla hujakimbilia kufanya kuhukumu au kufanya maamuzi, mrejeshee kile ulichoelewa, kumwambia kwa nilivyokuelewa umemaanisha 1 2 3. Sawa sawa. Alafu yeye sasa atakwambia ndio nilimaanisha hicho, hapana, nilimaanisha ufanye hivi na hivi na hivi. Ni swali dogo sana, rahisi sana, ambalo litaondoa hali ya mkanganyiko mkubwa sana baina yako na watu ambao unawasiliana nao. Mtu anakuambia chochote, unaweza mtu anasema kitu wewe ukakasirika, ukasema ni dharau, amenichukuliaje na kumbe alimaanisha kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo badala ya wewe kukimbilia kufanya maamuzi, kuchukulia kama mtu alikuwa vile, wewe muulize tu taratibu, kwa nilivyokuelewa unamaanisha moja, alafu yeye sasa atakwambia kama ndivyo alikuwa anamaanisha au kuna namna nyingine ambayo alikuwa anaimaanisha. Kwa hiyo rafiki, haya maswali ni ya kwako, yatumie mara zote, kwa sababu maisha lazima watu wakuelewe au na pia lazima wewe uwaelewe watu. Hivi ndivyo utapata tunapoleta kwenye maisha. Kutokuelewana au kutokuelewa kwenye mawasiliano ni moja ya breki kubwa sana kwenye mafanikio. Ni moja ya vitu vinawazuia watu wengi wasifanikiwe. Hata kwenye mauzo, mtu anasema nipe vitabu vitatu na kitu kingine viwili. Mtu anachanganya 2 na 3. Fikira umeenda kwenye mgahawa, mko labda watatu wanne. Mmeagiza, mimi niletee ndizi nyama, huyu niletee wali samaki, huyu niletee ugali mbuzi. Alafu washangaa wewe ndizi nyama unaletewa ugali samaki. Wali nyama, wali samaki unaletewa mchanganyiko. Unajisikiaje? Yaani unajisikia, mbona hakusikiza, mbona amekosa umakini? Utakasirika kabisa. Hivyo ndivyo kwenye maisha pia ilivyo. Pale ambapo unashindwa kuelewa watu, mawasiliano yakamiliki. Na pale ambapo unashindwa kueleweka pia, mawasiliano yakamiliki. Rafiki, nikukaribishe kwenye jamii ya Kisima cha Maarifa. Hii ni jamii ya tofauti kabisa na jamii ulizozoea hapa Kwenye mahali popote pale, jamii ya wapenda mafanikio, ambako tunajifunza, tunapata maarifa sahihi, tunachukua hatua na kufanikiwa. Tunajumuika pamoja kama wapenda mafanikio, watu ambao tunataka kupiga hatua na tunashirikiana.